Ombea ufahamu wako na akili zako zielewe nyakati zilizoamliwa na Mungu na kusudi lake juu yako na juu ya eneo lako, juu yako na juu ya eneo lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Katibu, una mic hapo? Hebu tuanze kuangalia mistari hii, nikupe mistari nitakapoanza kueleza ili uwe na maeneo ya kusimama. Nyakati wa kwanza 12:32 tusomee. Nyakati wa kwanza 12. Sasa katibu, leo sijajua umetengeneza simu yangu.
Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli kuyatenda, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Watu wote semeni, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Sauti haitoshi, sema tena, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri zao.
Na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri zao.
Sasa naomba unitazame. Kwenye historia wanajaribu kusema kwamba taifa la Israeli lililotoka Misri lilikuwa zaidi ya 2,500,000. Katikati hao watu 2,500,000, kwenye hilo kundi kulikuwa na watu 200. Hebu sema 200.
200.
Sema 200.
200.
Sema 200.
200.
Wao anasema na wana wa Isakari, watu wenye akili. Hebu sema akili.
Akili.
Sema tena akili.
Akili.
Sema tena akili.
Akili.
Haya, mgeukie jirani yako. Muulize una akili?
Una akili?
Muulize tena una akili?
Una akili?
Muulize kwa nguvu una akili?
Una akili?
Muulize kama una akili saa hizi kwako ni saa ngapi? Haleluya.
Amen.
Sasa nisikilize, naomba hiki kitu ni muhimu sana. Watu wengi sana, mwalimu mtumishi wa Mungu Christopher alitoa kitabu cha kuombea akili, wengi hawakuelewa. Aliwaambia waombee akili na ilikuwa ni karibia mwaka mzima, wengi sana hawakuelewa. Sasa nataka nikupitishe mistari midogo inayozungumzia akili. Sasa nataka kuunganisha leo vitu viwili tu, ufahamu na akili.
Amen.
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 Ufahamu unaweza ukasema saa hizi fanya jambo fulani. Unajua nasikia watu wanasema nye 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 na mimi anajiangalia za mimi ni mke wa fulani, mimi ni mke wa fulani, ni mke wa fulani. Kumbe taifa linakutegemea, Kasulu linakutegemea, kwaya linakutegemea, watu wanakutegemea. Sikiliza, usipoelewa hicho kitu. Siku moja nilipewa nafasi ya kusimama chuo kikuu Dar es Salaam UDSM. Nimeingia hivi ndio mara ya kwanza. Kwanza nimetoka kijijini, nimepangwa huduma na mchungaji, mimi sijasoma kama wao, wamekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nini zimepangana, na nimepewa dakika 10. Na unahubiri, akili yangu inasema hawa wana akili. Roho Mtakatifu anasema wewe unazo zaidi. Haleluya.
Amen.
Ila ukizichanga. Cha kwanza Roho Mtakatifu akaniambia usijaribu kuangalia chini, angalia kwanza kwenye vichwa vyao hapa. Kaza macho usiwaogope. Nikamwambia Mungu dakika 10. Nikasoma mstari mmoja, halafu na wavuteje wote wanisikilize. Roho Mtakatifu akasema kule kwenu siku na vyule walienda Marekani, wamegoma kule Marekani wanakufa. Nikatengeneza ka story, afu ghafla nikageuka, nikaambia sikilizeni, ninyi ndio wasomi, nchi inawategemea. Lakini mlipokuwa shule ya msingi sketi zilikuwa miguuni, umefika sekondari zimefika magotini, umefika chuo kikuu ziko kiunoni. Hivi tukiuliza wakati uko shule ya msingi na saizi chuo kikuu ni wapi una akili? Wakaka wote wakapiga makofi, wadada waliovaa vimini hapa ghafla wakachanganyikiwa. Halafu maprofesa akasema kaza hapo hapo mwinjilisti. Nikasema kama vyula wamegoma kule, wameamua kurudi kwao Tanzania na eneo la Morogoro. Na mimi nataka nikutangazie, toka kwa shetani aliyekatakata vipisi mpaka ufike kiunoni, urudi kwa Yesu atakakokupa mavazi. Nikawachomekea wasiojua. Nikasema unajua wewe umepasua hivyo, unajua maana kupasua maana yake usichana wako umeharibika. Binti wa kwanza kupasua aliitwa Tamari baada ya kubakwa na Solomon. Sasa wewe mke wa mtu Una heshima zote, mume wako ni meneja wa benki, halafu umepasua pasua hivi, na wewe mke wa fulani umeharibika. Nikavuruga hizo hali ya dakika 5, nikaita kuokoka. Wakasonga mbele karibia wadada wote waliokaa na siku, nikamwambia mkabadilishe nguo, ndio sala ya toba. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako akili. Mwambie jirani yako akili.
Akili.
Sasa mnisamee wa mama mliokuja na sketi zilizopasuliwa, sio somo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza ukawa na ufahamu na unaweza ukawa na akili za kujua. Uko mbele na kueleza hata mambo ya uchumi, kujua sasa nifanye nini, katikati ya mazingira nifanye nini. Amen.
Amen.
Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza,
Kitabu cha Samueli wa kwanza.
mlango wa 25 mstari wa 3 unazungumza kuna mwanamke alikuwa na akili.
Amen.
Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3. Nataka nikupe mifano tu, sio kwamba tunafundisha, nikupe na andiko ili utembee. Twende.
Amen. Na jina la mtu huyu aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema.
Hebu sema akili njema.
Akili njema.
Sauti haitoshi, sema akili njema. Sasa ina maana Biblia ikisema akili njema, ina maana kuna wanawake wasio na akili Sijasema mimi, mmesema wenyewe.
njema.
Yaani kama kuna wanawake wana akili njema, kuna wanawake wasio na akili
njema.
Watu wa Kasulu msinipige mawe, wamesema wenzenu wa Kasulu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inaposema ombea ufahamu wako na akili, maana yake jipange kujua nyakati za eneo, nyakati za familia yako, nyakati za taifa lako, nyakati za wewe mwenyewe. Mungu hakukuokoa upige makofi tu, ana kitu cha ziada ili wewe umzalie. Haleluya.
Amen.
Samueli wa pili mlango wa 14 mstari wa 3. Najaribu kukupa tu habari ya akili tukiingia kwenye ufahamu ili uelewe. Twende.
Samueli wa pili mlango wa 14 mstari wa 3. Kisha uingie kwa mfalme ukamwambie maneno haya.
Anzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Basi Yoabu mwana wa Seruya akatambua ya kuwa moyo wa mfalme unamwelekea Absalomu. Yoabu akatuma watu waende Tekoa, akaleta kutoka huko mwanamke mwenye akili.
Ishia hapo hapo. Yoabu amegundua mfalme ana mtoto amekimbilia Misri, moyo unatikisika, haonyeshi kwamba mwanae anapata shida. Yoabu akageuka hivi akasema, askari, nendeni tokea, nitafutieni mwanamke mwenye akili. Maana yake kuna kijiji kinaitwa Tokea. Hicho kijiji kilikuwa kina mwanamke mwenye akili, aje ajifanye kama ameugua hivi, kama na kama tanga, halafu mfalme akimuuliza, halafu aseme, yanasimame kama mama anaomboleza ya kwamba yuko mtoto tutakaeje kwa furaha. Yuko, yani mama ni fundi wa kutengenezwa. Haleluya. Ana ufahamu wa juu sana na ana akili juu sana. Sema amen. Amen. Yaani unakuja unaitwa hapo unaambiwa wewe utafanya hivi 1 2 3. Sasa unajua wanawake wakasura wanasema siwezi. Siwezi. Labda mngempa mama Helena, labda Joyce hiyo kitu cha fulani. Mwambie yako saa inakuja, kila aliyeokoka atapata pumzi ya Bwana, atakuwa na akili. Ukipointiwa jambo la kusimama, simama na Mungu. Maana yake wewe ndio una kitu cha ziada. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama unanielewa nipungie mkono juu. Sasa pointi yetu ni hii: ombea ufahamu na akili. Akili zako zitembee kwenye nyakati. Yaani uwe unajua kwamba okay, sasa hivi kwenye familia yangu ukishaona kuna magonjwa maana yake kuna vita. Haleluya. Ukishaona huko mbele nitakufundisha lugha za maombi. Watu wengi akishakuja bundi hapo juu akasema hii hii hii, akitoka nje, toka katika jina Yesu, toka katika jina Yesu. Sasa kwenye lugha za maombi tunapofundisha tunawaambia hayo ni makosa. Ukimwona bundi amekaa kwenye nyumba yako yuko hii hii hii, ukitoka nje unaenda unaambia bundi, asante, Mungu akubariki sana, asante kwa taarifa, sasa naingia kwenye maombi. Yaani bundi anakuambia hivi, kuna watu wamekaa kikao, wamekusudia mabaya juu yako, nimekuja kukueleza hii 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 Ingia vitani. Wewe unapambana na bundi badala ya kushughulika na waliokaa kikao wakamtuma bundi. Sijui umenielewa? Wewe unashughulika na nyoka aliyoonekana uwanjani, usishughulike na nyoka, shughulika na aliye nyuma ya nyoka. Shughulika na aliye nyuma ya bundi aliyetengeneza kikao. Ndio maana nimekuambia ombea ufahamu na akili.
Amen.
Wewe ukitoka mbele bundi, kawaambie niko vizuri. Na kwa kuwa wewe ni bundi ulioumbwa na Mungu, katika wale ndege sio safi na wewe umo, katika wale wanyama safi waliokuja kwenye safina wewe hukuwahi kutolewa sadaka. Biblia yangu inaniambia Nuhu wakati ametoka anatoa sadaka, alichukua wanyama safi na ndege safi. Wewe